Yes, ni wakati mwingine tena tumepata nafasi ya mimi na wewe kukutana katika chaneli pendwa ya East Virus, na lengo la kukutana hapa ni kupeana habari mbalimbali za usanii wa hapa Bongo, Dar es Salaam, Tanzania na pia vile vile Afrika nzima kwa ujumla. Bwana, kuna habari nzito imetufikia hapa kwa studio kuhusu Harmonize na albamu yake nzima hii ya Ice Cool ambayo imetoka siku ya tarehe 5 mwezi ule wa 11 mwaka 2021. Bwana, hii ni habari ya moto kweli kweli. Hiyo basi akishina mstoka kako na mstoka mjomba aje aone kile kitu ambacho unakisikia na kile kitu ambacho unakisikia kutoka kwenye hii channel pendwa ya East Virus. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kama bado hujajiunga na sisi, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu hapo ndio subscribe na kuturn on notification ya kengele nitokee hapo mbele, itakufanya wewe karibu na sisi na sisi tuko na wewe na upate habari zote hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo Let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ya moto na ni habari ambayo inatoka upande ule wa Harmonize na timu nzima yake ya Konde Gang Music World katika nchi ile ya Marekani. Na nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize yupo nchini Marekani kwa ajili ya tour yake ile ya Harmonize Tour, na pia vile vile mambo yanaenda vizuri kweli kweli katika upande wake ule wa nchi ile ya Marekani, katika upande wake ule wa Harmonize Tour. Sasa kitu ambacho kimetokea siku ya leo ni kitu kizito kweli kweli, na kitu ambacho kimezidi kuwashangaza watu wengi na kinazidi kumweka Harmonize juu kweli kweli katika tasnia hii ya Bongo Flava na muziki kwa ujumla. Sasa siku ya leo kuna kitu ambacho kimetokea katika mitandao ya kijamii ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize na albamu yake mpya kabisa hii ya Ice Cool ambayo imetoka siku ya tarehe 5 yazidi kufanya vizuri kweli kweli na zidi kuwa albamu bora ndani ya mwaka huu na ndani ya mwezi huu wa 11. Bwana, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kuna albamu mbili ambazo ni kubwa za wasanii wakubwa kutoka hapa Bongo, Dar es Salaam, Tanzania, ambaye ni albamu ile ya Alikiba kutoka pale Magomeni na pia vile vile ni na albamu hii ya Harmonize kutoka hapa Mbezi Beach, Konde Q, Konde Gang HQ. Hivi basi siku ya leo tunaenda kuzungumzia albamu hii ya Harmonize na nyimbo bora kwelikweli ambayo imekuwa ndani nyimbo bora ndani ya mwaka wiki hii katika mtandao ule wa Boomplay. Bwana, siku ya leo tutazungumzia mtandao mmoja tu wa Boomplay. Hivyo basi siku ya leo Boomplay wametoa takwimu nzuri kwelikweli, na takwimu hizi tumezidi kupitia na tumezidi kuzifanyia uchunguzi wa kina. Tumegundua kwamba Harmonize anazidi kuwakilisha muziki wa Bongo Flava katika nyanja mbalimbali na katika mipaka ya nchi ya Tanzania. Sasa ukiangalia kwa makini Boomplay hapo wametuletea listi ya wasanii bora na albamu bora ndani ya mtandao huu wa Boomplay, na pia vile vile nyimbo bora ya wiki hii katika mtandao huu wa Boomplay. Tukianza na albamu bora ndani ya mwaka huu na ndani ya mwaka huu mpya kabisa wa 2021, nazungumzia albamu hizi kubwa nyingi kweli kweli ambazo zimetokea katika mtandao huu wa Boomplay na zimetokea katika nchi ya Tanzania. Hiyo basi albamu ambayo imeshika namba 1 ni albamu ile ya Harmonize ambayo ni Ice Cool. Mpaka dakika hii ina takriban siku 4 na ina viewers takriban milioni 2 kamili. Bwana, sio kitu cha mchezo kufikisha watazamaji ama stream milioni 2 ndani ya Boomplay katika siku 4 tu. Bwana, tunaona wazi kabisa kwamba siku 2 nyuma alifikisha takriban stream milioni 1. Hivi basi siku 2 nyingine amezidi kufikisha milioni 1 nyingine, mpaka sasa hivi zimekuwa milioni 2 stream katika mtandao huo wa Boomplay. Hivyo inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize sio mtu wa masiara kweli kweli katika muziki wake huo unaofanya wa Bongo Flava. Sasa pia vile vile wametuletea takwimu nzuri kweli kweli ya wimbo bora ndani ya wiki hii ambao ni wimbo mpya kutoka kwa nchi ya Tanzania na kutoka kwa wasanii wakubwa ambao wote wapo katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, wimbo bora ambao umechukua nafasi ya kwanza katika wiki hii basi ni wimbo wa ule wa Harmonize ambao ni aina ya singeli ambao inafahamika kwa jina la Wishes. Bwana, Wishes ni nyimbo fulani ya singeli yenye maadhi fulani ya kisingeli, lakini ameimba Kiingereza mwanzo mwisho katika nyimbo hii ya Wishes, na pia hii ni nyimbo kati ya ilitoka kabla ya albamu ya Harmonize ya Ice Cool, basi nyimbo ilitangulia wiki moja mbele, ndipo albamu ya Harmonize ya Ice Cool ikafata baada ya nyimbo hii kutoka ya Wishes. Bwana, wimbo hii wa Wishes unafanya vizuri kweli kweli katika mtandao ule wa Boomplay, na ndiyo ni wimbo bora ndani ya wiki hii, nazungumzia ndani ya wiki hii na ndani ya mwezi huu mwaka huu 2021 na mwezi huu wa 11. Na bwana, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize anazidi kufanya vizuri kweli kweli katika muziki na muziki wake umekuwa ukikubalika pande zote za dunia. Ndio maana hata mtandao wa Boomplay umekuwa ukitoa takwimu mara kwa mara kuhusu wasikilizaji na kuhusu wasanii bora kweli kweli ndani ya mwaka huu katika mtandao huo wa Boomplay. Bwana, ukiangalia kwa makini unaweza kugundua kwamba wiki hizi mbili au mwezi huu wote wa 11 Harmonize amezidi kufanya vitu vikubwa kweli kweli katika tasnia yake ya muziki na burudani kwa ujumla, na pia vile vile Harmonize amekuwa ni mwanamuziki bora wa mwaka huu 2021 katika mtandao ule wa Boomplay. Wana Boomplay wamezidi kumpa shout sana Harmonize, na pia vile vile wameweza kumpa zawadi za kutosha sana katika upande wake ule wa Harmonize na katika upande mzima wa Konde Gang Music Worldwide katika tasnia hii ya muziki na burudani kwa ujumla. Bwana, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba watu ambao wanafuata baada ya Harmonize ni Alikiba na pia vile vile anafuata Rayvanny kutoka lebo ile ya WCB ambayo aliachia EP yake ile ya New Chui, lakini msanii wa kwanza ni Harmonize kutoka Konde ile kutoka kwenye ile lebo ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ile ya Marekani. Bwana Harmonize anazidi kuwakilisha vizuri muziki wa Bongo Flava katika mitandao ya kijamii na pia vile vile amezidi kufanya vizuri kweli kweli katika mitandao hiyo ya kijamii hususan katika mtandao ule wa Boomplay. Bwana, nilikutia juzi hapo, nilikutia update nyingine ikionyesha wazi kabisa ni nani ameongoza katika Apple Music, ameongoza katika Boomplay katika upande ule wa Kenya, na pia vile vile nani ameongoza katika upande ule wa Tanzania katika mtandao ule wa Boomplay. Hivyo siku ya leo nimekuletea hii hapa mpya kabisa kutoka kwa Boomplay ambao ni albamu gani imekuwa bora ndani ya mwaka huu, ukizingatia albamu kubwa nyingi zipo katika mwaka huu za kina Alikiba, za kina na EP ile ya Rayvanny, lakini pia vile vile ni nyimbo bora gani ambayo imekuwa kali ndani ya wiki hii na ndani ya mwezi huu wa 11. Bwana, ukiangalia kwa makini ndio kama hivi nilivyokuambia hapo, nilivyokuambia kwamba Boomplay ndio kama hivyo washasema kwamba Harmonize ndiye mwenye album bora ndani ya mwaka huu 2021, na pia vile vile nyimbo bora imetoka kwa upande wake pia wa Harmonize ambaye ni Wishes. Bwana, ukiwa kama mdau, kisha document yako kuhusu swala hili, tuambie kwamba wewe kwa nini unahisi Harmonize amekuwa akichaguliwa mara kwa mara katika mitandao ya kijamii na amekuwa akiongoza mara kwa mara wasanii wenzake katika mitandao hii ya kijamii hususan katika mtandao huu wa Boomplay, Apple Music na Boomplay katika upande ule wa Kenya. Bwana, utuambie kwa nini imekuwa hivyo, na pia vile vile utuambie kwa nini Diamondplatnumz mpaka sasa hivi unaona kabisa yupo kimya na katika mziki wake huu wa Bongo Flava hatuoni maajabu yoyote katika upande wake ule wa WCB na upande mzima wake ule wa Diamondplatnumz. Bwana, ukiangalia kwa makini utaanza kugundua kwamba Harmonize anazidi kufanya mziki wa maajabu na mziki wake umekuwa ukienda viral sana na watu wengi wamekuwa wakiupenda na kufuatilia mziki wake kwa hali ya juu. Bwana, nikukumbushe tu mtazamaji kwamba siku tarehe 13 basi Harmonize ataenda kufanya show katika mji ule wa Dallas katika nchi ile ya Marekani. Hivyo basi unabidi uwe tayari kwa wale wote ambao mashabiki wa Harmonize ambao wanapatikana katika nchi ile ya Marekani, basi wakae tayari na kupata tiketi zao mapema ili mradi kuotoa msongamano wa watu wengi siku ile ya tarehe 13 mwezi huu wa 11 katika mpande ule wa Dallas Marekani. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, kisha like una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo subscribe na kutana kengele itatokea hapo mbele. Bwana, mimi langu jina Del Chapo, next time tutakutana. Peace, bye bye, I'm out.